Jamani wasanii wenzangu, kama mnavyojua, nafikiri bila shaka kila mtu ana taarifa kuwa kesho ndio shughuli yangu nafanya, si ndivyo? Kesho ninaoa. Sawa ndugu zangu? Na shughuli yangu sitaipeleka ukumbini kama ilivyozoeleka kwa wasanii wakubwa na maarufu. Lakini mimi nataka nifanyie shughuli yangu hapa hapa Uswahilini kwetu, kwa sababu ya kuenzi maisha binafsi ya kwangu ya sanaa toka nilivyoanza. Nakumbuka wale wakubwa wakubwa wakati ule tulikuwa tunajipaka masizi usoni na kujifunga matambara tumboni, tunacheza barabarani kwenye stendi ya mabasi na nini, daladala kule. Sasa katika kuenzi hayo matukio hayo na kuenzi historia ya kwangu binafsi, nimeona nifanyie shughuli yangu Uswahilini kule ambako Waswahili wenzangu wapo, ili kila mmoja ashiriki kwenye hili. Lakini zuri zaidi, patakuwa na vinywaji vya kutosha, pombe zitakuwepo za kutosha, watu watakunywa, watafurahi. Nitakachokiomba kimoja tu, sitahitaji vurugu, matusi, kukejeliana, hapana. Nataka mfanye shughuli kwa amani na utulivu. Kuna kitu muhimu sana siku hiyo, tukio ya kesho. Mamangu mzazi atakuwepo. Atatoka Tanga, atakuja hapa. Kwa hiyo katika vitu ambavyo sitapenda sana ni kuona vurugu zinafanyika mbele ya mama yangu. Sitalikubali hata kidogo. Nataka watu mfurahi vizuri, lakini pasiwepo na vurugu kabisa. Sitahitaji hilo. Kamugisha, bila shaka unanielewa. Kesho sitaki vurugu ndugu yangu. Fanya shughuli zako vizuri, chezeni vizuri, kunyweni vizuri, sherehekeni vizuri. Nitafanyia hapo nje hapo kwenye geti langu hapo nje, wala si sehemu nyingine yote, hapa tu nje hapo. Mtasherehekea hapo nje. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo kwenye hili hakikisheni haya ambayo nimekupani maelekezo, mfanye hivyo. Nafikiri jamani, baada ya kupeana taarifa hizi, Kamugisha, naomba fanye kitu kimoja.
Naam.
Andika vibonzo ambavyo mtashuti leo kwa ajili ya kuvirusha YouTube leo.
Okay, sawa sawa.
Nafikiri baada ya hili limekaa vizuri.
Kisura. Nimeenjoy sana. Nimeenjoy sana sana. Unajua Kisura, kiukweli mimi nilikuwa nakupenda. Alafu mimi nilikuwa nakupenda kweli. Wewe ndio ulikuwa unanichelewesha mimi. Na mimi najua kwa nini ulikuwa vile. Najua kwa nini. Leo ndo nimejua kwa nini ulikuwa utakitaki.
Kwa nini?
Shaelewa.
Lakini Kesto, so mwenzangu, nimekuja kwako, baadaye ukaja kuniletea mazingzong. Tutakosana.
Of course mimi sina nia mbaya na wewe. Alafu sehemu ambayo umeikataa na sehemu ambayo umeikubali, huku na imani uta enjoy sana kuliko kule ambako umetoka.
Sasa wewe endelea kunipampisha hapo, baadaye uniletee mambo meusi.
Ah, siwezi. Siwezi.
We
Mimi nilikuwa nakuona kabisa kule, nilikuwa nakuona kabisa unaelekea kwenye shimo. Ila unajua wanawake macho yao hayaoni mbali kama wanaume. Sisi tunaona mbali.
ila wewe
Ila asante sana.
Kesto mpenzi wangu, hapa kwa nani? Maana uliniambia kwamba una mke na mtoto. Sasa
Kisura, kwa sababu ushakuwa mpenzi wangu, mimi inabidi kila kitu nikwambie ukweli. Of course hapa sio kwangu. Hapa mshikaji wangu yule bodaboda ananibebaga. Yule ndo geto lake, ile nyumbani kwake hapa. Ndo anapoishi hapa. Kwa hiyo mara nyingi utanikuta hapa kwa sababu ni mshikaji wangu.
basi sawa, acha mimi nikuache.
Ah, okay, basi nikumbatie kidogo.
Sitaki.
Nitakupiga bastola, nikumbatie.
Bye.
Unaogopa bastola?
Aka umenichosha.
Ah, boy. Basi sawa, take care basi. Safi. Alidi. Alidadi. Mr. Bodaboda. Uko barabarani sasa hizi.
Da mwanangu, huwezi amini kila kitu kimeenda fresh. Yaani Kisura amekunjua. Ah, kila kitu fresh. Mafaili yote ninayo baba. Picha kama zote nimepiga, mara picha mara video. Aelewi yule mtoto, bila mchukua tu. Sasa funguo niweke wapi sasa? Basi poa, nakuja na nakuletea. Poa ma.
Kwa hiyo leo umeamua tumetisha, au sio?
Wewe ndo umeniiga.
Kisura bwana. Bana, kama unavyojua leo ni sherehe ya CEO wetu, anaoa. Kwa hiyo nimekuita pembeni hivi tuzungumze jambo. Kuna tetesi ambazo zinaendelea hapa mtaani kwamba unatoka na Kesto. Jua hili jambo linaninyima raha sana.
Mpenzi wangu Kamugisha, kwani unapenda kusikiza maneno ya watu? Mimi simpendi Kesto, sitaki hata kusikia jina lake.
Sio masuala ya kusikiliza maneno ya watu. Yaani ujue wanasema ng'ombe wa maskini hazai. Ujue sio kana kwamba labda huo wasiwasi wa nini, kwa sababu mimi najijua hali yangu ilivyo kwa sasa. Yule bwana mkubwa analinga kwa sababu ya kipato chake. Na mimi mwenyewe ndo hivyo, yani nipo kama sipo, yani hata sielewi. Lakini najua tu siku moja fresh, mazingira yote yatakaa sawa.
Najua lazima utakuwa na wivu.
Kawaida.
Vipi Kamugisha?
Hamna bana. Yaani nakupenda na kila siku zinavyoendelea ndio upendo unazidi kuwa mkubwa sana. Nina roho ndogo sana yani kwenye mapenzi. Sio, unanielewa? Nina roho ndogo sana kwenye mapenzi na ukizingatia kwamba nishaumizwa hapo nyuma. So kuona kuwa sina amani, si unajua?
Kisura, naomba tuongee mara moja. Kisura, naomba tuongee mara moja. Kisura, tunaongea na wewe, tuongee mara moja.
Hivyo mwanangu unanichukuliaje mimi? Mbona najishusha kwako lakini ulioni hilo babu? Wewe ina maana hujui kwamba ni demu wangu. Mtu umemuita zaidi ya mara tatu kakataa, lakini bado unamng'ang'ania vipi babu?
Mzee vipi? Unawashwa? Nimekuvuta wewe? Kamugisha, usiniletee mapicha picha yako, usiniletee maigizo yako. Alafu unajua nakutamani kitambo sana.
Jamani.
Kisura, hebu njoo.
Oa, tulia mwanangu, oa, tulia. Mi chizi bro. Usitake urudishe mashetani yangu ya zamani. Na kuheshimu. Na kuheshimu. Oa, naomba unisikilize Kisura. Chagua sehemu moja. Kama unaenda huko nenda, kama unakuja huku njoo.
Kwa Kisura, hebu mwambie, mwelekeze basi. Mwelekeze aelewe.
Nishaweka nadhiri sikuachi, maana wewe ndo zimwi langu, wezi nila ukanimaliza. Mbingu ardhi shahidi, sikuachi, wewe nami wakufa na kuzikana.
Kacheza unapochezaga babu.
Aha, safi. Nimeipenda hiyo. Ila brother, take care. Naitwa Kesto man enough.
My lover, oh, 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 you so beautiful, beautiful. I no go lie, you are my number one. I no go lie, you are my lover. Biru, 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 biru.
Umeona sasa nilivyokuwa nakwambia? Nimetoka kuongea nini muda sio mrefu hapa, nakwambia kila mtu anazungumza kwamba wewe unatoka na Kesto. Hivi mtu tu atoke huko from nowhere na anakuja tu anakuvutavuta, anaona una mtu wako anakuvutavuta tu.
Kamugisha, mi yule sio mpenzi wangu. Na usisikize maneno ya watu, mi simtaki, yeye ndo ananifuatilia.
Sema fresh, mtu.
They call me bullet, bulletproof. Mkojani gang la ma gang gang gang.
New Beats.
Umezishika fahamu, hujawahi nifelisha.
Yaani kama nilivyokuambia yule mtoto jana si ameniletea ushamba kwenye shughuli ya bosi wao pale.
We.
Yani nimemkuta na yule msanii sijui ndo Kamugisha, nimemkuta naye alafu amenitolea nje. Sijui unanielewa. Sasa sikiliza. Yule jana Yesu kanileta ule ujinga. Mimi leo huwezi amini asubuhi amenipigia.
Eh? Acha masiala.
Amenipigia afu kanipigia nikajifanya kama simu sioni hivi. Naiangalia tu hivi.
Oa, pesa ndo kila kitu mwanangu.
Nikawa naicheki baadaye nikapokea nikamwambia vipi?
Yeah.
Wewe jana si umeletea ushamba? Kanambia mimi yule sio na nini, Kesto tusameane sio na nini na nini. Umeona eh? Sasa mimi nikamwambia sikiliza nikwambie. Wewe mimi najua unapenda pesa. Sio unaelewa? Wewe unatakiwa utunzwe. Kwani unahangaika na watu kama hao? Sio unaelewa? Mimi nakupa kila kitu ambacho wewe unataka. Afu dadi mimi nina hela. Sio unaelewa?
Kwa mimi nakupinga wewe sawa hela ndugu yangu.
Sasa nikamwambia tukutane kule tunapokutanaga na amekubali.
Hi? Hiyo imeisha hiyo. Hiyo imeisha. Sasa sikia nakwambia. Cha kufanya shika funguo hapo. Wewe nenda mpaka pale, maliza kila kitu. Ila chonde chonde ndugu yangu. Usisahau klipu. Hata kuna dondozo zote je.
Mimi ndakutumia full dem nishamuona yule malaya. Sasa mimi leo nitachoenda kumfanya kule. Yaani mimi nataka yule Kamugisha sio nani aachane naye mazima. Sio unaelewa? Leo ndo naenda kufunga mwaka mwanangu.
Oh, hiyo imeisha. Sema nini? Nihakikishie nipate picha. Yaani nione kila kitu. Yaani kama zile zinaonyeshaga. Tena hata leo ikiwezekana kizo kule maeneo kule yani sikutezia binu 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 binu. Oa, Kesto. Imeisha mwanangu.
Oa.
Sasa mimi naingia mtaani.
Au vipi? Mimi nitakupigia.
Baadaye basi. Oa, poa. Sema jombo langu nimeacha kaoshi pale kama vipi ukinivutia uzi mimi fasta naingia.
Haina noma.
Au sio?
Haina noma dadi. Da umetisha sana.
Poa mwanangu.
Mpenzi wangu, naomba nisamehe kwa yale yote yaliyotokea jana, na sikudhamiria kabisa kufanya hivyo. Eh?
Hivi unadhani kwa ulichofanya jana mimi kama mwanaume najisikiaje?
Ndiyo, najua unajisikia vibaya
Na kwa nini unifanyie vile mbele ya yule boya? Yaani kwamba unamuoneshea yeye bora kuliko mimi?
Kesto. Nimesema vile ili kumfurahisha tu yule asijisikie unyonge.
Ila mimi nionekane boya, si ndio?
Ndio maana nimekufuata kuomba msamaha mpenzi wangu.
Kwa hiyo sasa msamaha wako unanisaidia nini? Kwa sababu kule ananiona mimi boya yule mwanaume. Ananichukulia mimi kama kikaragosi ambaye anaweza kunifanya vyovyote. Hebu kwa nini usichague moja? Kwa nini usimchague mtu ambaye unamwona wewe ni sahihi kwako?
Kesto, si ndio maana nimekuja kwako mpenzi wangu. Eh? Nakupenda.
Kisura, unajua hata mimi nakupenda. Lakini unanitindinganya, yani unanitingisha. Kwa nini unanitingisha?
Basi yaishe.
Oya, mimi yule nitaenda kumuonesha kwa sababu mimi mwenyewe najijua akili zangu. Unajua mimi sikutaka tu yatokee mengine pale, lakini akili zangu nazijua. Sijui unanielewa Kisura.
Mpenzi wangu Kesto. Naomba yaishe, asifike mbali.
Kisura, nisikilize. Mimi naweza nikapoa na tukaendelea kama kawaida, lakini naomba uniahidi alitojirudia tena na utakuwa upande wangu mimi. Niahidi hivyo tu.
Mpenzi wangu Kesto. Yaani mpaka nimetoa miguu yangu kule kuja hapa. Nakupenda na ninakuahidi.
Hicho ndo wewe, hicho ndo unachoona nani? Kwa sababu unajua mimi nakupenda, basi unaweza kunifanyia chochote ambacho unaona nani.
Bwana nini? Ehe. Kwa leo unakula nini?
Hebu twende ndani kwanza, tutajua tunakula.
Hello.
Yes, hello.
Nani?
Kesto hapa. Kisura amelala, amechoka sana. Si unajua tena. Kama akiamka nitamwambia ulimcheki. Na imani atakucheki.
You are, baby, you are my heartbeat. You are my heartbeat. You are, you are my baby. You are my love. Umezishika fahamu, hujawahi nifelisha.
Casto.
Yes, hello.
Naomba unisikilize kwa makini. Brother, wewe ni mwanaume mwenzangu ujue. Lakini kitu ambacho unakifanya unakosea sana kaka. Usitumie fedha zako kuwaumiza wengine. Kisura ni mwanamke ambaye nampenda sana bro. Kisura mimi ni mwanamke ambaye nina ndoto naye. Wewe unatumia fedha zako kumlaghai huyo mwanamke. Na sio kana kwamba labda akaja kwako kwa sababu anakupenda, hamna. Kaja kwako kwa sababu ya pesa zako tu basi.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unatakaje?
Mimi nina malengo naye bro.
Acha uchizi mzee. Tafuta hela.
Oh, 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 you so beautiful, beautiful. I no go lie, you are my number one. I no go lie, you are my lover. Biru, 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 biru. My heartbeat, biru, biru, biru. You are my heartbeat, biru, biru, biru. My heartbeat, biru, biru, biru. Biru, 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 biru. My heartbeat, biru, biru, biru. You are my heartbeat, biru, biru, biru. My heartbeat, biru, biru, biru. When I feel lonely, mchizi wangu tupige story. You love me nawe mtori, habila nyama kiliki.
Kisura, mimi sijui kama unafurahia kuniona katika hali hii. Hivi kweli inafikia hatua ya kunichoka namna hii? Anapokea Kesto simu na kuniambia kuwa umepumzika, na inavyoonyesha kuwa mlikuwa chumbani, mlikuwa kwenye mahaba yenu mnayoyafanya. Hata kama ni kunichoka, sio kwa design hiyo ujue. Si ungeniambia tu kwamba labda kuna kitu hiki hiki na hiki na hiki, lakini sio mpaka kufikia hatua hiyo. Kwa unapenda kuumiza moyo wangu? Au labda ulikuwa unanijaribu tu kwamba niangalie huyu mtu ana hisia gani kwa mfano.
Hapana Kamugisha. Najua hata nikiongea hutaweza kunielewa.
Kwa labda ulichukulia labda ule udhaifu wangu wa kwenye movie ndo maisha yangu ya kawaida, au sio? Kwa unanitesa Kisura.
Ila wewe ndo mwenye maamuzi. Na wewe mwenye kauli ya mwisho sasa.
Sikiza nikupe ushauri mdogo wangu Kamugisha.
Acha unafiki. Acha unafiki.
Unafiki mimi ndio kazi yangu. Bila unafiki siwezi kuishi mjini. Alafu kingine na kuelekeza unaniona mimi mnafiki. Hivi unaweza kuwa na mrembo kama huyu? Acha trend na mjibaba mjini yenye miili yao. Alafu kingine pambana na mbegu zako za uzazi, usipambane na Kisura mtoto wa kike ambaye ana trend mjini kwa mahaba. Wewe vipi?
Kamugisha, najua tatizo ni kipato. Na najua kabisa unaelewa kuwa na mdogo wangu anaumwa. Na kiupande wangu mimi ndo baba, mimi ndo mama. Na hali yangu sasa hivi imekuwa ngumu kipesa, Kamugisha. Tafuta pesa. Utanisamehe kwa hiyo.
Haya, they call me bullet, bulletproof. Mkojani gang la ma gang gang gang.
New Beats.
Umezishika fahamu, hujawahi nifelisha. Nikikukosa na waza. Ha, penzi letu ni karamu, Mwenyezi kapitisha.
Mimi nawe mpaka kio.
Mapenzi. Ya nini mie? Ya nini mapenzi? Acha niachane nayo. Tafute pesa. Tafute pesa tu, hamna nyingine.
So beautiful, beautiful. I no go lie, you're my number one. I no go lie, you're my
Ya nini mie? Ya nini mapenzi? Ya nini? Acha niachane nayo. Tafute pesa.
biru biru, my heartbeat, biru biru biru, my heartbeat, biru biru biru.